Mwanamke anafanya kazi kulia, tunatengeneza disconnection mapema sana kwenye mahusiano yetu.
Se?
Mwanamke ana marafiki zake, ana watu wake, ana connect nao, anaspendi masaa 10 kuanzia alfajiri asubuhi mpaka saa 11, ana mastori na wanaume wengine kabisa. Wewe anakuja kukutana na wewe mida fulani ya saa mbili mbili hivi, na wewe pia una saiko yako, umenielewa? Mkishakuwa hivyo, maana yake kuconnect kwenye hilo jambo ni kitu kigumu sana. Sasa anapokutana na mwanaume ambaye anaweza akatrigger feminine energy yake, yani akajikuta I can be me, naweza kuwa mimi, nafanyaje? Inamchukua mwanamke hekima sana kuzuia asi cross that line. Umenielewa? Kwa hiyo sababu nyingine ni hiyo kwamba wanawake sasa hivi kwa sababu wamekuwa wana mfumo wa maisha wa kila mmoja anajipambania, wanakuwa connected zaidi na wanaume wengine apart from waume zao kihisia. Umenielewa?
Kuchepuka na kugongewa ni vitu viwili tofauti.
Sasa kuchepuka si neno, ni kitendo kinachotokea.
No, yani naiangalia hali ya sisi tunakaribia kufika, eh? Naiangalia hali ya anapolianzisha mkeo mtu wako, na kuna ile hali ya linaanzishwa na mtu mwingine alafu mkeo anashindwa kuresist.
Okay. Sasa unajua wanawake ni kwa bahati mbaya siku hizi tuna generation ya wanawake ambao kulianzisha sio shida sana.
Mbavu. Mbavu.
Nafikiri wewe Masudi upo kwenye kizazi cha zamani sana. Siku hizi ambao pia nilitaka kusema hiyo ni sababu nyingine sasa hivi. Unajua tumesha kwenye kipindi ambacho kucheat sasa hivi ni kama fashion. Yaani ni trend. Sasa hivi tumefika huko. Ni kwa bahati mbaya tumefika huko kwamba it's like, it's okay, haina shida.
Sasa ngoja kwanza, leo tugombane hapo. Tunapaswa kichwani kuiaccept hiyo?
No. Ila ndio tumefika hapo. Tunaita paradigm shift. Kwamba wanaume sio waaminifu, wanaume sio waaminifu, wanaume sio waaminifu. Mpaka imefika wanawake na wenyewe wamejustify kwamba you know what? Mwanaume bwana sikiliza. Kwanza hata kama hujamkamata mwanaume kwa vyovyote ni vile tu hujui.
Ni vile tu hujui.
Lakini anachiti. Kwa hiyo kama vipi ili kupunguza maumivu na wewe chiti kabla hata hujagundua kama anachiti ili kwamba fair square.
Mwengo draw.
That's the generation we are ambayo ndio inakuja.
Ikiwa wanaoathirika zaidi ni wao.
Sasa wao wasichojua ni kwamba kwa wao sex inawaumiza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kama ulivyosema mwanamke ili aweze kufikia huko lazima awekeze hisia nyingi sana. Sisi wanaume tunawekeza logic, tunafaa, umenielewa?
Michezo ile ya kutuweka watatu, wanne, sita, saba hawaiwezi.
Lakini yeye anawekeza hisia. Kwa hiyo sasa inabidi awekeze kwako au kwa mtu mwingine. Kwa hiyo akitoka kwako katoka. Umenielewa? Kwa hiyo anakuwa na sababu nyingi sana. Ziko zingine ambazo fedha, uchumi mgumu, mume ahudumii familia, mtoto amekosa ada, mwanaume akaniambia hela hii hapa kwa ajili ya kuokoa. Kesi kama hizo zipo. Nikaona nifanye. Kwa nini? Kwa sababu I was trying to rescue the situation. Sasa katika hizo zote hatuwezi tukasema tulikubali jambo hilo, lakini ukweli ni kwamba wanawake huwa lazima kuwe na sababu za msingi sana kuliko wanaume.
Nilipokuwa mdogo, tunamalizia. Nilipokuwa mdogo, mdogo, mdogo wa 9, 10 ile, siku moja nilitoka na shemeji yangu. Yaani mtu ambaye alikuwa anatoka na kaka wakubwa wakubwa wa familia. Tukaenda sehemu, alikuwa anataka kununua sketi kwenye mtumba.
Sema shemeji maana yake mwanamke.
Mwanamke.
Okay.
Mwanamke. Yaani mwanamke ambaye alikuwa ana mahusiano na brother.
Okay.
Hivyo, si tu, mimi niko mdogo. Kwa tukaenda sehemu, anataka kununua sketi ya mtumba. Miaka mingi sana. Wakaanza mimi na akili naona wanabishana kuhusu bei. Sawa. Manzese hapo. Baada ya muda mimi nikaambiwa nisubiri.
Nje.
Si, no, sio nani, sio duka unajua? Si mitumba unajua nani meza?
Wale meza.
Meza. Nikaambiwa mimi midogo niko lakini na akili zangu na mimi.
Au kwenye akili.
Hiyo ngoma kama naiona inakwenda kuishia.
Nafikiri. Sasa nimeona tumeenda wakapatana mapatano nayaona. Umeona bana, mimi niko namna hii dogo. Mimi najua.
Lakini dogo janja.
Dogo janja.
Wewe unaona.
Afu ghafla nikaona nikabasubiri hapo. Wao wakatoka wawili. Baada ya muda karudi ile sketi kachukua. Mimi lakini nikasema dakika za jioni. Miaka ingine pale what happened?
Kwani
Walipiga pigaje pale?
Umeelewa?
Na umeachwa nasubiria hapo.
Sasa ni lakini nikauona urejareja wa Huyu alikuwa anaitaka ile sketi.
Yeah.
Kule hawakwenda kuchagua sketi kwa sababu sketi ilikuwa iko pale.
Kuna namna fulani.
Na unajua Manzese ya miaka hiyo ile vigesti gesti vinini nini. Ile kitu imenipa tabu sana kwenye maisha haya na namna ambavyo bro sikumwambia kwa sababu wakati ule Caesar, huwezi amini sikujua.
Aya, bro ulimwambia au ulikausha?
Ulikuja baadaye, ilikuja ku make
Nilikuja kujua baadaye.
Wewe ulitunza kumbukumbu, alafu baadaye ndo ukaipa maana.
sense hiyo.
Ukishakuwa mtu ukishaanza kuwa barobaro na wewe unajua wasichana ni nini na mpaka unakuja kuwa mume au boyfriend ndio unaanza kugundua God damn it.
Kuna mchezo pale. Kuna namna fulani.
Get out of here. God damn it. Umeona? Sasa ile kitu inanipa nikiangalia maisha ya kiuchumi ya kidunia ya leo, namna ambavyo unataka kutia wepesi kwenye jambo fulani liende, hasa kwenye mazingira ambayo hicho kitu hakichukuliwi, yani kitaendelea kuwepo, napata wasiwasi sana.
Survival hiyo, Of course hilo nalo, hiyo ni issue sasa hivi, issue na tena imekuwa ni kama kitu fulani kwamba you know what, biashara tufanye kwa sababu haiondoki kwenda popote.
Tumalizane kwenye hili langu liende,
Hebu tumalizane, kwa sababu by the way hata hawa wanaume wenyewe tunajaribu kujitunza sana kwa ajili yao wenyewe.
sababu kuna mazingira si za mkeo kila akienda kuomba kazi apate, afu ghafla akapata.
Hiyo si comment. Utasababisha watu wachanganyike. Ulipataje ile kazi bwana?
Wa nini?
Elezea vizuri.
Anyway, leo bana Siza, una ya kumalizia?
Mimi la mwisho ambalo najua kuna namna lina connect na hili la ukosefu wa uaminifu kwenye ndoa na wasiwasi wa mwanaume kugongewa. Imepelekea kwenye miaka kizazi hiki kumekuwa sana, kuna familia nyingi sana Deo, na najua hizi kesi na uhakika umekutana nazo. Kuna ugomvi wa mwanaume kukataa mwanamke asiende kufanya kazi. Yaani kuna kesi nyingi sana za design hiyo. Mwanamke anapata kazi, mwanaume anakataa. Anataka either akae ndani au subiri nitakufanyia kitu, wakati mwingine hafanyi. Lakini yote hiyo ukianalyze ni wasiwasi wa kwamba bwana akienda labda kuwa chini ya himaya ya mtu mwingine ambaye anaitwa bosi, inawezekana kuna chance kubwa sana ya jambo baya kutokea. Natamani tusikie chochote wakati tunamalizia.
Kwani Siza wewe wakati anamalizia ukuona ile ni video au picture inayoonyesha mkeo anavyotaniana na mabosi wake akiwa kamkalia, yani
Akiwa kazini, yani niliona hiyo niliona.
kwa sababu wewe picha, vuta picha ya wewe ofisini kwako unavyotaniana na wanawake wengine. Bwana endelea bwana.
Unasemaje?
Unajua mambo machache kwa haraka. Kwanza, whether tukatae au tukubali, mfumo wa huko kwenye uchumi huu, ajira wapi wapi, haukuwa design kwa ajili ya wanawake. Kuna namna fulani wanaume huwa wanahisi aka ni kaeneo ketu. Kwa hiyo
Tunahisi au ndio hivyo?
nadhani ndio hivyo. Kwa hiyo mwanamke anapoingia pale, kuna namna fulani anakutana na wanaume hapo kwenye wanaume wao, sometimes wanataka kupractice wanaume wao. Kutegemea kwamba mke wako ataenda sehemu kama zile asitaniwe, asitongozwe, asifanyaje.
Hivi kuna watu wanakuwa wanafanya mazoezi ya kutongoza, hawajawahi kutongoza eh?
Wanaume yani ni michezo yao. Yani kaja mpya kazini. Lazima tujaribu tuone ataenda mpaka wapi. Umenielewa? Sasa mwanaume ukikubali kuoa mwanamke ambaye amewekezewa elimu yake, ana masters, alafu kusema anakaa ndani asifanye kazi, nayo pia ni kukosea, sijui tusemeje, ni kutokumtendea haki.
Haiwezekani. Kuikosea heshima ile familia.
Otherwise sasa ungetafuta labda darasa 7C umweke ndani ili tujue kwamba uhitaji kunanili. Lakini ninakubali kwamba sasa hivi wimbi ni kubwa sasa la wanaume kusema kwamba kaa ndani nitakufanyia kila kitu. Siza mwanamke ambaye ameamua kuchiti, kumfungia ndani sio solution.
Haisaidii. Na mwanamke ambaye ameamua kujiheshimu kazini atakwenda, atafanya kila vizuri.
Kujiheshimu, kwenda ataenda na atajisimu.
Na atajiheshimu.
Yaani unaweza ukasema namlinda vibaya mno, lakini mambo atakayokufanyia hutaamini. Kwa hiyo sidhani kama ni suluhisho kusema unamfungia mwanamke ndani. Na by the way, ukiwa ni mwanaume ambaye unaishi kwa wasiwasi kwamba mke wako atagongwa, si ndio? Huwezi kuconcentrate, huwezi kufanya, huwezi kuwa productive.
Utaumia.
Siku zote utaishi kwenye wasiwasi,
Utaumia.
Itakutoa relini.
Yes.
siku zote utakuwa upo kwenye heka heka, na hakuna kitu kibaya Siza kama mwanamume kuwa na insecurity.
Yes.
Unaweza ukapiga tukio ambao tukakukuta aiza jela au tukakukuta mochwari na ukashindwa kutuelezea umefikaje fikaje, kwamba wewe unakaa una hallucinate tu, atakuwa anaongea na atakuwa anafanyaje. Hiyo kwa mwanamume inaweza ikakufanya ukashindwa kuwa productive. So what I can tell men ni kwamba jamani, ukiamua kuoa hiyo ni riski. Wewe oa, weka ndani, mwache mtu awe huru. Akiamua kuwa mwaminifu atakuwa mwaminifu, akiamua kukuchiti atakuchiti. There's no way unaweza ukamfunga binadamu mwenzako na ukasema kwamba
Siza anatumia neno kama bahari. Koko ununia watu wanaogelea. Leo tunakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Thank you very much, brother. Kitabu kinapatikanaje?
Bwana, kitabu nafikiri ningeacha labda mawasiliano yangu, labda inawezekana ikawa ni nzuri kidogo.
Tuweke handle ya nani? Tunaweka handle ya Deo, eh?
Yes,
ya social media.
Yeah.
Ili mtu anaweza
Unaweza anaweza akanifuata kwa sababu namba yangu ya simu.
Tutakuwa collaborate.
Namba yangu ya simu iko hapo kwenye wall yangu, kila kitu kipo hapo, wanaweza kupata vizuri sana wakinifikia.
Sawa. Shukrani sana, brother.
Shukrani sana. Asante sana.
Haya.
Kaka Masudi.
Karibu
Siza, mimi nipo, wewe tu.
Nitakuja.
Wewe ni cheki. Haya, sawa.